J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Pacome wanangu, Pacome.
Zouzoua, Zouzoua,
Umelisoma eh? Muda huyo, muda huyo, muda siriaya,
ndo muda wake, ndo muda wake,
dakika za jioni, oya makolo ashajichokea, lazima tapiga simu tu na sisi tutaipokea.
ndo muda wake, ndo muda wake, ndo muda wake, ndo muda wake.
Zote za moto hizo, hasa hilo la chama hilo.
Karibu kwenye exclusive interview. Leo niko na Pado MC. Zamani alikuwa akiitwa Mbogo. Ni msanii ambaye mara nyingi tumekuwa tukimsikia, tukiweza kuona ngoma zake kupitia YouTube channel ya Yanga, na amekuwa akifanya magoma ya kuruka, wananchi wanafurahi. Kiukweli bwana Mbogo msimu uliokwisha amefanya vizuri na amewafurahisha sana wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa nimerudi tena, tunafahamu kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Usajili unafanyika, wachezaji wakubwa, vyuma vinashushwa pale Young Africans, na tunajua bwana, vyuma vikishushwa bila Mbogo kuweza kuvipamba basi bado havijawa vyuma. Lakini kikubwa zaidi tunafahamu tarehe 4 bwana itakuwa siku ya Mwananchi Day. Mmoja kati ya wasanii wakubwa wanaoperform hapo ni Mbogo. Kumradhi, nisimuite Mbogo, nimuite Pado MC hivi sasa ndio official name yake. Bwana, umejipata bwana.
Naam, naam.
Shwari.
Shwari kabisa.
Umejichimbia.
Hapana, sijaichimbia, tupo na Yanga yetu. Tupo na Yanga.
Bwana, mimi naona vyuma vinavyoshuka kwa kusema wacha nimpigie simu Mbogo kwanza, Pado MC, niweze kupata maoni yake. Hii inakuwaje? Maana kila chuma kinachotambulishwa na mwanza Pado hapo. Najua Pado kuna kitu ambacho anakifanya hivi sasa. Vipi kwanza, msimu umekwisha, Young Africans bingwa, tunaona dirisha la usajili hivi sasa limefunguliwa, vyuma vinashuka. Unapokeaje sajili za klabu yenu ya Young Africans?
Nijitambulishe ama maana lazima. Kwa majina naitwa Pado MC, African Choice, African Voice. Niko na swaiba wangu hapa. Naitwa nani vile?
Shebi Shebi Yanga, Shebi Yanga.
Yanga bwana.
Mimi bwana, kwa mujibu wa swali lako, mimi na enjoy Yanga sasa hivi inafanya vitu vikubwa sana.
Ndio.
Yanga sasa hivi Yanga ni kubwa, yani Yanga ni kubwa na lazima waje wachezaji wakubwa. Na wachezaji wakubwa wote wanaokuja pale, na mimi kama mshereheshaji, maana ukimzungumzia Pado unamzungumzia King of Ceremony. Mimi sio tu kwa ajili ya wiki ya Mwananchi, mpaka kwenye hamasa za wiki ya Mwananchi nimo, kwa sababu mimi ni shabiki msanii. Kwa hiyo ni sehemu yangu mimi ya kujimwambafai, ni sehemu yangu ya kuonyesha uwezo wangu. Nashukuru wananchi wameniheshimisha, nashukuru wananchi wamenifanya nimekuwa hapa Pado kama Pado. Watu wasichojua tu kwamba mimi na nyimbo za wachezaji wasiopungua kama sio 11 10. Na nyimbo za wachezaji wasiopungua 10 10.
Watu wamesikia chache.
Watu wamesikia muda, wamesikia ya Pacome, wamesikia hizo tu za wachezaji wawili. Hii hatuna majirani ya dabi ya Zedei na hii ya humu tu. Hizi ni nyimbo ambazo sio za wachezaji. Ni nyimbo za public, yani kwamba wananchi hii ndio nyimbo zetu, unajua zile lugha, lakini mimi na nyimbo za wachezaji kabisa. Na mimi mara nyingi uzuri siambiwi mpaka niambiwe bwana tengeneza nyimbo mtu fulani. Hapana. Mimi na nyimbo zangu kabisa nimeshazitengeneza, nimeziweka, ziko library. Na hicho ndicho kilichonifanya niwe Pado, ndicho kilichonifanya niwe Mbogo. Kwa sababu ukisema wiki ya Mwananchi Day, kila msanii atakuja atataka kuimba nyimbo ya Yanga ili apate nafasi ya kwenda kuperform pale, si ndio? Lakini mimi sipo kwa ajili ya wiki ya Mwananchi, mimi nipo kwa ajili ya hamasa. Na hamasa za Yanga hazipo wiki ya Mwananchi tu. Hamasa za Yanga zipo kila siku ya mechi kubwa. Lazima tufanye hamasa, watu wanunue tiketi waje uwanjani. Kwa hiyo mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo mimi Yanga bado nipo. Na uzuri zaidi mimi ni shabiki mwanachama. Na mimi ni mwanachama hai.
Kila siku nawaambiaga jamani, mimi sijakurupuka, mimi msinione hivi mwenzenu.
Oh, bado anapendelewa.
Bado anapendelewa, bado asa wewe si msanii unaimba, una kadi kama hii? Oh, bado sijui nini, mimi nalipa 48 imenitoka mwaka jana na mwaka huu. Umenisoma? Yeye analalamika, oh, kila siku bado tu, kwani sisi nyimbo hatuna? Ah, usilalamike. Wewe mwanachama una kitu? Kwa sababu kuna kuipambania klabu au klabu ikupambanie wewe. Hiyo ni vitu tofauti. Wewe unaipambania klabu au klabu ndo atake kupambania wewe? Yaani wewe uonekane kupitia klabu ila klabu isionekane kupitia wewe. Umeona sasa hiyo, sasa hiyo ndo tofauti yangu mimi na wao. Mimi nipo pale, yaani mimi niko pale. Niko ndani. Kwa hiyo ukimsikia msanii au mtu analalamika, oh kila siku Mbogo tu ndo nyimbo zake mnazipandisha Pado, Pado nini? Hapana. Sio kama mimi naimba sana. Sio kama mimi sijui babu kubwa najua sana. Mimi sijui chochote. Mimi ni msanii tu wa kawaida. Sauti yangu ndo kama hiyo unavyosikia. Umeona bwana? Nawaimbia wananchi. Ila ukiangalia kwenye tungo na uandishi tuko tofauti, kwa sababu mimi si nipo klabuni. Kwa hiyo najua namna gani natakiwa nimsifie mchezaji wangu. Kama hilo jimbo la Chama hilo.
Unasema?
Nimekujisha.
Mbona umevujisha?
Kama hilo jimbo la Chama hilo. Tutazindua, tunakwenda wiki ya mwananchi. Tutazindua jimbo la Chama.
Kumbe jimbo la Chama tayari.
Lipo jimbo la Chama. Lipo jimbo la Chama.
Balaa.
Hilo jimbo kama ulisikia nyimbo hapa.
Ile ile siku ilotangazwa.
Alafu nyimbo ya Chama sasa. Nyimbo mimi ninayo. Mimi natengenezaga nyimbo tu kutoka mimi nikisikia oh sijui unajua kwa mimi fanya nitena nyimbo mpaka Kibu Dennis. Nilivyosikia anahusishwa na Yanga.
Au ndio ile mnataka kufanya na Tundamani ile.
No. Wakati Kibu Dennis anahusishwa na Yanga, mimi kaingia zangu studio nikamwambia mwanangu nipe mdundo, nikamtungia rasta, nikazisifia sana rasta zile.
Kwa wewe bado unakuwa kama
Magufu yale nini, magufu yake nikasifia nini. Yaani nikaweka package nikajua ubwege cutting hiyo. Nikajua jamaa akitambulishwa tu napita naye. Umeona? Lakini ndio hivyo, kumbe ilikuwa propaganda tu. So nyimbo nikaifuta, nikatengeneza nyimbo zingine. Kwa hiyo mimi nikisikia tu sasa anahusishwa, mimi natengeneza nyimbo.
kama mchambuzi, ukisikia mtu anahusishwa unatafuta data zake.
Natafuta data zake. Mimi natengeneza nyimbo nakaa nazo. Studio zipo na sauti ipo. Kazi yangu mimi kuimba tu. Sasa mimi nikikaa hivi wiki nzima sijaimbia Yanga sina amani. Isipokuwa mimi tu mvivu kwenye maklipu, viklipu klipu, kutengeneza klipu klipu za kuimba sio nini, nakuwaga mvivu sana. Tunajua kamera zetu hizi, simu zetu bwana za Kiswahili.
Sasa.
Kwa hiyo nikajishoot hapa clip ikatoka ukungu, nikaenda kuitia aibu klabu yangu. Brand ikashuka. Ngoja tu nitulie. Na nyuti na achia manyimbo, lakini niko na nyimbo kama 10, nyimbo hizi 10 na nyimbo ya Dickson Job na nyimbo ya Shekhani. Nitataja Dickson Job, Shekhani na nyimbo ya Mkude na nyimbo ya Chama na nyimbo ya Dube na nyimbo ya Boka. Na nyimbo Boka juzi wa jana.
Waliosajiliwa jana.
Na Boka na nyimbo ya Romalisa Bini kaifute kwa sababu tena ndo tayari. Kaifute na nyimbo ya Diara na nyimbo ya Mzinze na nyimbo ya Muda Pacome, hizo tayari mshazisikia, na nyimbo ya yani nishatengeneza nyimbo karibu 11 za wachezaji wangu na jimbo mpaka la Gamondi. Na nyimbo mpaka la Gamondi. Kwa hiyo watu tu wakae wasubiri wa enjoy kitu kizuri, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kuimbia Yanga. Yanga ni ya kwangu, Yanga mama yangu, Yanga baba yangu. Mimi naimba huku namsifia Mwajuma, sijui Rozi mpenzi wangu, nyimbo za Bongo Flava, si unajua ni kutafuta ugali. Umeona? Kumbe sana yangu nikitia huku nikaisifia klabu yangu kuna ubaya gani? Kwa hiyo mimi nikifanya nyimbo ya Yanga, nafanya nyimbo kwa effort yote. Yaani kama nakufa leo. Yaani kwamba kesho hakuna. Kwa hiyo hii ndio nyimbo yako aage. Ndio maana unaisikia humu tu. Humu tu. Kwa sababu naweka nguvu zote pale, na nikimsifia mchezaji namsifia kweli kweli. Kwa nafanya kitu kwa ukubwa na mapenzi nao Yanga toka moyoni.
Sasa bwana Mbogo, hiki kitu kabla sijasahau nikuulize. Msimu uliopita bwana kulikuwa na eka eka za kolabo nyingi sana. Kwanza tuanzie kwa Tundamani. Iliishia wapi ile? Maana mlikuwa tayari mnataka kufanya ngoma na ngoma ni ya watani wa jadi na tunajua ni goma ambalo lingeenda lingesumbua sana.
Moja kati ya vitu ambavyo nafikiri ratiba tu, ratiba, lakini kila kitu kiko sawa. Tunda braza yangu na mimi mdogo wake, nishaishi kwake mimi. Umeona bwana, na nyimbo kweli tuli arrange hicho, hilo jambo lipo, Msimu wa jana mwishoni Ramadhani ile kabla hajakutana ile mechi tunashinda 2-1. Tulikusudia tufanye, lakini yeye mwenzangu alikuwa katika mazingira magumu, mazingira ambayo anafungwa na Mashujaa. Siku ambayo tumepanga sisi tukutane studio, yeye ndo anafungwa na Mashujaa. Anakuja studio anaimba nini? Akaingia mitini. Nilipokuja kumfuata akanambia, bwana mdogo wangu, siku zipo, sisi tupo, tuombe uzima. Ngoja ligi ianze. Wewe pointi 0, mimi pointi 0. Wewe umesajili, mimi nimesajili. Hapo ndo tunaachia ngoma yetu. Mimi nitaisifia Simba yangu kwa ukubwa wake na mimi nitaisifia Yanga yangu kwa ukubwa wake. Kwa hiyo sasa hapo yeye ataisifia Simba yake, mimi nitaisifia Yanga yangu. Kwa hiyo hapo sabia bila pointi. Sasa pale hata kama cha kusema unaweza ukasema chochote kile. Lakini sasa hivi mdogo wangu utanifunika. Kwa hiyo swala kama tumelipozi, lakini tunamaliza hizi shughuli zetu hivi lele hivi. Kile cha Simba Day, kile cha wiki ya Mwananchi. Sababu zinafuatana fuatana. Alafu kitakachofuata hapo tutaua. Hiyo nyimbo ipo.
Sasa Mbogo, tumezungumza vingi sana kuhusu project za Yanga, lakini kuna wasanii wengine pia ambao wanafanya ngoma ndani ya klabu yenu ya Young Africans. Kuna Chobiz wale, kuna Sajei. Mbogo, unaonekana kama hauko na ukaribu nao. Vipi, mnawasiliana, mna ukaribu na wasanii wenzako ambao wote ni tunaweza kusema wote mko katika nyumba moja, Dar es Salaam Young Africans?
Hizo tu baba mmoja bwana. Sherehe zote za Yanga backstage siti zetu zimekaa hivi. Sasa unagomba vipi na ndugu yako? Mimi ndugu zangu wale, Chobi sina nyimbo nao wale. Sajei pia na project naye Sajei na tushai kuzungumzaga. Hata ile humu ile nilikuwa nafikiriaga nifanyage na yeye kabla, nitaka nifanye na yeye. Sasa ratiba na mambo pia mkiingiliano akawa mengi. Umeona budget pia ilichelewa kutoka. So ndio maana nikaua peke yangu, lakini kuna vitu vingi. Nyimbo zipo, tutafanya. Sajei ndugu yangu, swaiba yangu, mwanangu. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote, hakuna ubaya wowote.
Speaking of Sajei, wanasema kama umekuja kuchukua nafasi yake. Maana Sajei aliendaga viral, alafu sasa hivi sasa Mbogo ndo back to back. Yaani sio kwamba nyimbo moja au mbili, yeye back to back. Sajei anazipost kwenye mitandao, za Mbogo zinapostiwa kwenye account ya klabu kabisa.
Sasa hapo hiyo kuna story ndefu hapo. Lakini mimi kitu ambacho nakiona tofauti yetu
Tunarudi hapo.
mimi ndo narudi hapa. Mimi ni mwanachama.
Umekuwa kipaumbele.
Afu na kundi langu linaitwa Yanga Influencers. Kwa hiyo activation zote za Yanga nipo. Ukiwaona wale wamepita na tarumbeta, Mbogo huwezi kumkuta kwenye kiyoyozi, utamkuta kwenye kundi lile lile. Utakapomwona kigelegele anapita pale na mimi niko pale pale. Fumau, ndugu yangu Jimmy Manzaka. Umeona tofauti yetu hiyo?
Tuamsha.
Kwa hiyo yani mimi sio mtu wa kusema nikae ni vimbe au nikae ni tune au nikae ni hapana. Labda naweza kusema brand yangu mbovu, brand yangu ndogo, lakini hapana, mimi nafikiri jinsi tu wewe mwenyewe unavyoamua kuishi.
Maana ghafla sana
Alafu kwa sababu yeye pia amewekeza muziki wake. Sio Yanga tu, ana muziki yake mingine, nyimbo yake kama katoa ngoma moja kali sana. Ile ngoma ya nyimbo yake nzuri sana, ipigaga sana mtaani. Ya nini, shikamoo, shikamoo mapenzi. Mapenzi shikamoo, mapenzi shikamoo, ngoma kali sana. Kwa hiyo ni jamaa yangu, tuko pamoja. Lakini ukisema kwamba nyimbo za Mbogo zinapostiwa kwenye peji ya Yanga na nini na nini, natamani na iko hivyo kwa sababu mimi ndo nimeanza nyimbo yangu. Mimi account yangu ya YouTube ina subscriber kama 2000 hivi kama sikosei. Yanga ina subscriber kama 500,000 na kitu. Unasoma? Ukiingia kwenye account yangu Instagram mimi sasa hivi kidogo hii nyimbo humu imeniongezea na followers kama 7,000. Umeona, followers 7,000. Ukiangalia account ya Yanga followers milioni 3 na kitu. Unasoma? Kwa hiyo tu hata kama ndo una D mbili. Hata kama ndo una D mbili, au sio? Wewe una ngoma yako, alafu ngoma ya hamasa inatakiwa na Yanga iwafikie kwa haraka zaidi. Wewe unafikiri wapi itafika haraka? Kwenye akaunti yangu na akaunti ya Yanga? Jibu sasa swali hilo nakupa.
akaunti ya Yanga itafika haraka.
Umeona eh? Kwa hiyo ndo sababu ya mimi kuiweka pale. Na sio kama ningeweka kwangu watu wasingenijua. Sajei mbona kaeka kwake watu wanamjua. Lakini je, mimi najitafuta. Mimi bado sina mizizi, sina watu. Mimi sina watu. Umeona? Watu wangu mimi ni Yanga.
Familia yangu mimi ni Yanga. Kwa hiyo mimi kuwa Yanga na hizi ngoma nazitoa naweka kwenye akaunti za Yanga, manake kwangu ni kama swadaka, bado sijajiweka kibiashara zaidi. Nipo kishabiki zaidi kwamba hii ni sehemu yangu ya mchango wangu kwa klabu yangu. Si unanielewa hapo? Kwamba klabu yangu mimi msimu huu wote umeisha, nimesupport kwenye engo hii. Nimetumia kipaji changu kusupport klabu yangu. Sometimes nafanya kwa gharama zangu, muda mwingine klabu inanipush, umeona? Muda mwingine risk video zile nashutiwa na klabu, umeona? Kwa mimi mwenyewe kwa sina uwezo wa kushoot video. Sio unanielewa? Kwa hiyo sometimes muda mwingine nafanya ni swadaka. Yaani kama wewe hapo unaamua, mfano unavyoamua kwenda uwanjani. Wewe si shabiki, unaenda uwanjani unanunua tiketi. Au sio? Tiketi unanunua jezi, si unaisupport klabu? Na mimi ndo ninaisupport klabu sasa kwenye engo hiyo. Umeelewa? Kwa mimi nyimbo zangu kukaa pale, sio kama zitakaa milele, hapana. Zitakaa baadaye, zitakuja zitakaa na kwangu. Kwa sababu nilikaa na boss Kamwe siku moja, aliniambia kitu. Mbogo, huu uongozi wa sasa hivi hatujui wa mbele. Watu tupo na tunaondoka, unajua, watu tunaishia. Kabla ya mimi walikuwepo kina Bumbuli, walikuwepo kina nani, unajua. Kwa hiyo unapopata fursa itumie fursa. Hii fursa uliyoipata wewe watu wengi wanaitaka. Umeona? Tumia platform za music kuuza hizi nyimbo zako. Yanga unajua haina platform ya music. Yanga haina Audiomack, Yanga haina Boomplay, Yanga haina. Yanga ina YouTube tu na ile hapo. Sio unaelewa? Kwa hiyo mimi sasa kwenye Audiomack ukienda ukiandika Mbogo unanikuta. Sijui kana hapo unanikuta. Lakini habari zinawafikia haraka wananchi kwenye akaunti za Yanga na Instagram. Unanisoma? Kwa hiyo ndo maana achia kule, lakini ukija kwenye nje ya nini, oh DJ Mwanga sijui utaikuta. Sijui wapi huko kwenye platform unazikuta nyimbo. Lakini kwenye Instagram na nimeacha pale ili zipushi. Sababu leo mimi nyimbo yangu ikiwa kwenye page, wewe ambao upo Kimara Bonyokwa, wewe ambao uko Bungu huko, wengine wapo Kisemvule, ukishaona tu page ya Yanga imeposti ngoma, akili yako itakutuma uitafute. Nasema kuitafuta ni platform digital hizi Audiomack ni nini. Utakimbilia huko, kimbilia huko unanipata mimi, umenisupport. Ukienda YouTube umesupport club. Kwa hiyo hiyo ni sehemu yangu mimi. Kila msanii anaweza kufanya, ni maamuzi yake. Msanii yoyote anaweza kufanya, hata SJ akiamua bwana Yanga Goma ili ekeni kwenu. Yanga akatai nyimbo nzuri kwa ajili ya wanachama na wananchi wataka kuenjoy, wanapita nalo. Lakini sio wote, kina Christian Bella wanaweka kwao. Wasanii wengi wanaweka kwenye akaunti zao. Na ndio iko hivyo. Lakini mimi nimetumia sehemu yangu ya ushabiki kusupport klabu yangu. Ndio maana unakuta niko karibu sana na klabu. Ndio maana unakuta sio napendelewa. Mimi nishapeleka nyimbo zimekataliwa, unajua. Mimi nipeleka nyimbo ya Baka imekataliwa. Baka hiyo watu wanavaa misuli, mimi na nyimbo. Kaende kadunda. Yeye Aziz Ki nimepeleka nyimbo imedunda. Sio kama sikataliwi eti kama Mbogo tu Mbogo, hapana. Mimi nishapeleka nyimbo Max Nzengeli kuchomekea sio nini kadunda. Menda Pacome ndo tiki. Menda muda tiki. Mbovu hizo nyimbo. Nakuuliza sasa ndugu mwandishi, mbovu hizo nyimbo? Pacome wanangu Pacome.
Zuzwa, zuzwa,
Umenisoma eh? Muda huyo, muda huyo, muda siriaya,
ndo muda wake, ndo muda wake,
dakika za jioni, oya makolo washajichokea, lazima tapiga simu tu na sisi tutaipokea.
ndo muda wake, ndo muda wake, ndo muda wake, ndo muda wake
Zote za moto hizo, hasa hilo la Chama hilo.
Ibia siri kidogo, funguka.
Chama na sifa nyingi sana. Chama maestro. Chama ni mwalimu wa chenga. Chama anaweza kuamua mechi. Yeye ndio Triple C. Mwamba wa Lusaka. Mwamba kweli kweli. Mwamba Jangwani. Ba vyote utavipata kwenye nyimbo mule. Wananchi wanaimba tu Chama, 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 Chama. Mimi maneno yangu machache tu. Tuselebuke watu Chama, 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 Chama. Humu tu.
tu.
Umesema mwanangu?
Ujishe kidogo.
Ah, sio kweli. Nikivujisha hapa kwenye na kesi kuizungumzia zungumzia tu kesi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe.
Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.